Hivi unajisikiaje pale unapokunwa sehemu unapokuwa unawashwa? Au unajisikiaje unapokuwa unalishwa kitu kitamu, mfano kama wa cheese ball? Guys, mimi napenda sana cheese ball. Kama hujui cheese ball na wewe ni mtoto wa mjini jamani, hey, imekula kwako kipenzi changu. Natumaini naongea na wana fashion, naongea na wadada wa mjini wale ambao wanajua urembo ni kitu gani, wanajua kuvaa na kupendeza. Yaani hapa ni utamu tu. Yeah. Uchungu peleka leba. Tunazidi kuwaka, tunazidi kunawiri kama nyota ya jaa, au tunaweza tukasema ni almasi, au tuseme ni usiku wa Lailatul Qadr. TZ Fashion tunapepea tu hivi angani, yani mambo kwetu ni pambe tu, yani ni utamu tu tunauleta hapa. Leo tutazungumza kuhusiana na swala zima la magauni ambayo yako very classic. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion, channel ambayo tuna deal na kuonyesha mishono mizuri ya kisasa inayotoka na kupendwa sana na watu wengi duniani, yani zile classic dresses, classic skirt, classic trousers zote tunaweka hapa mpendwa wangu, ili tu uweze kufurahi, uweze kuenjoy na vitu vyetu tunavyokuwa tunaviweka, maana kila siku ni bandika bandua, mambo mapya yanatoka ndani ya TZ Fashion. Wewe unataka kujifunza au unataka kuona? Basi hakikisha kwamba kila video ambayo tunaiposti hapa haikupiti, maana tuna mambo ni mazuri, tuna mambo ni pambe, tuna mambo ni hatari, ni bandika bandua. TZ Fashion hatujawahi kufeli, TZ Fashion hatujawahi kuboa wala kuleta vitu vibaya. Vitu vibaya tunawapa hao wenye vitu vibao vyao, sisi tunaweka vitu vizuri ambayo ni pambe tu. Na kipenzi changu, siku ya leo nataka nikupe amazing dress. This dress jamani, ni dress moja hatari sana. Katika zile top 5 za dress ambazo sasa hivi zina trend duniani, basi ni moja wa dress hii ambayo inakuwa ina rangi mbili tu. Rangi ya kwanza lazima iwe plain, then unaweza kuweka kitambaa au unaweza kuweka kitenge vile ambavyo utakavyokuwa unapenda. Na siku ya leo nitakuonyesha, yani wewe kama una tumbo mpendwa wangu, hakikisha tu unakuwa una belt. Hili dress jamani lisikupite. Mwanamke ni kuvaa kupendeza, mwanamke anatakiwa kuona mishono mizuri inayotoka each and every day. Kwa hiyo siku ya leo tutaweza kuelezea step moja baada ya nyingine. Hakikisha tu unakuwa na mimi kutoka mwanzo hadi mwisho wa video hii. Tutaelezea step moja baada ya nyingine, namna gani ya kukata dress hii na jinsi gani ya kushona na inavaliwa pia sehemu gani. Kwa majina naitwa Latifa Isa au unaweza ukaniita Madam T, ni vile ambavyo utakavyokuwa unapenda, vyote unaweza ukaniita. Najishughulisha na swala zima la fashion and design, kudesigning mishono ya aina mbalimbali, lakini pia kutoa elimu kuhusiana na swala zima la fashion, jinsi gani ya kuweza kupangilia mpangilio mzuri wa kabati lako, kujua aina gani ya dress ambazo unaweza ukavaa ukatoka katika mikutano, katika sherehe, nguo gani za usiku, nguo gani za mchana, aina gani za abaya ambayo unaweza ukavaa, gubeli zinavaliwa sana sehemu gani, ni usiku wa vyombo au ni usiku wa chai, zinavaliwa sehemu gani. Hivyo vyote tutaweza kujifunza ndani ya TZ Fashion. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. TZ Fashion tuna upload video za mishono mizuri each and every day. Hakikisha kama wewe ni mpenzi fashion, please fuatilia TZ Fashion ili usipitwe na video ambazo tunakuwa tuna upload hapa. Kama nilivyozungumza mara ya kwanza au nilivyozungumza hapo juu, nilizungumza ukataji pamoja na jinsi ya kushona gauni hili ambalo linakuwa lina rangi mbili tu, au tunaweza tukasema two colors.
Kitenge au kitambaa pamoja na kitambaa plaining. Na kitambaa plaining huwa tunakitoa katika kitambaa chako cha chini. Tunatoa ile rangi ambayo haiko sana, then tunaiweka. Unaweza ukaweka chini au unaweza ukaweka juu, ni vile ambavyo utakavyokuwa wewe mwenyewe unapenda. Na dress hii unaweza ukaivaa sehemu yoyote ile. Ni kwa sasa hivi tunaweza tukasema ni fashion, kwa sababu unaweza ukaivaa dress hii sehemu yoyote na ukapendeza sana. Tukienda kwenye swala zima la ukataji, kwa sababu natumaini kwamba kwenye kipengele ni pale kwenye kukata kipande cha chini na cha juu tunakikataje. Unachotakiwa kukifanya, unapima gauni lako vizuri kutoka kwenye bega mpaka chini kawaida. Then unakuja unapima kipande cha juu ambayo ni kifua, unapima tumbo, unapima na hips. Jamani guys, mwanamke ni kupendeza. Then ukishamaliza kupima, unakuja sasa unanyoosha ile kutoka kwenye hips upande mmoja. Hapo sasa unatakiwa kuangalia kwamba unataka uvae kushoto au kulia, kupi unataka kupande. Kwa hiyo baada ya kujua tu kama unataka kupandisha kushoto au kulia, then unapima sasa kutoka kwenye bega mpaka kwenye hips, ndio ambayo inakaa hapa kwenye hips lako, unapima kipande chako. Then unachukua ile futi yako unaiweka V ili iweze kupanda huku juu katika kiuno. Kwa hiyo hii inabidi ipande mpaka kwenye kiuno. Baada ya hapo unapitisha mkasi wako mzuri kabisa. Hakikisha kitambaa chako hakichezi. Baada ya hapo unakuwa tayari nguo yako ya kwanza ipo tayari, umeshapima mikono yako, kama ni mikono mirefu, ni mikono mifupi, unataka kaosh, ni vile mwenyewe utakavyokuwa unapenda. Baada ya hapo unachukua kile kitambaa cha chini, ambacho kitambaa cha chini nacho unakipima kama kawaida kutoka kwenye juu mpaka chini, ni dress ya kawaida. Then ni gauni la kawaida kama unataka tu, yani hapo unapima kama mfano wa dera. Baada ya hapo unapima sasa kile kipande ambacho kimebakia kutoka pale kwenye hips, then unapandisha juu ili kupata ule mzunguko mzuri wa ile dress. Baada ya hapo unapitisha katika mashine yako, unaweka zile stitch ndogo ndogo ambazo zinakuwa zinatoa marinda. Then baada ya hapo ukishatoa marinda yako, unakuja unachukua kipande cha juu na cha chini, unazungusha kwanza kabla haujaweka chochote kile. Baada ya kuzungusha, unakuja sasa unaunga dress yako nzuri, na dress yako inakuwa inapendeza. Tunajua jinsi gani ya kuunga, tunaunga mabega, tunaunga kifua, tunaunga tumbo. Baada ya hapo tukishamaliza tunaunga chini huku kushoto na kulia, tunapinda chini kama mwenyewe utataka kuweka zigzag au utataka tu kupinda kawaida, ni vile tayari nguo yako inakuwa ipo smart na ipo nzuri sana. Na natumaini katika video hii ambayo nimekuwekea hapa umeelewa jinsi gani ya kuweza kushona dress hii ambayo kwa sasa hivi ipo on top, ipo on trending kutoka mwanzo hadi mwisho. Kwa maelezo yoyote unaweza ukatuandikia comment hapo chini, au unaweza ukafuatilia TZ Fashion kwa kila tunachokuwa tuna upload video hapa. Asanteni sana, niwatakieni siku njema. Bye bye, na wapenda wote. I love you.